Rais wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize Konde Boy Jeshi ameamua kutoa ya moyoni na kumchana aliyekuwa video vixen kwenye video yake ya Amelowa anayefahamika kwa jina la Sophie. Sophie amefanya mahojiano hapa katikati na online TVs mbalimbali na amekuwa akifunguka mambo mengi sana kuhusiana kati yake yeye na Harmonize, na mpaka kupelekea kutajwa kuwa moja kati ya sababu ambazo zimepelekea penzi la Harmonize na mchumba wake Kajala kuvunjika. Na Sophie amekuwa akizungumza mambo mengi sana, akimponda Kajala kwamba Kajala kidogo age imesogea, age kubwa sana, yeye mtoto mdogo anajiita mwenyewe yeye mini children kwenye interviews ambazo amekuwa akizifanya Sophie Amelowa. So kupitia Insta story Harmonize ameamua kumchana Sophie kwamba aache kabisa kumzungumzia, aache kumzungumzia kaka yake ambaye alitaka kutimiza ndoto zake, kwa sababu hawezi kumudu hata mushkeli zake kitandani. Lakini pia Harmonize amesema kwamba sometimes unapoamua kumsupport mtu, unapoamua kuwa humble, mtu anachukulia kwamba wewe ni wa kawaida sana na mwisho wa siku anaanza kukudharau au kuanza kukuzungumzia vibaya. So amempa tahadhari tu Sophie Amelowa kwamba aache mara moja kumzungumzia kwenye interview zake mbalimbali. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika, "Bitch, I don't know you. Stop talking about your brother who just helped you kutimiza ndoto zako. Ni heshimu basi. You are too much now. Lo, you can't even handle my dick. Relax, you never seen me after the video." Ndio ubaya wa kuwa humble, ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika, uwe mpole, uwanyenyekee, maskini ya Mungu, mwisho wanakuona mwenzao. Elewa bana. Harmonize amemchana hivyo Sophie Amelowa kupitia Instagram account yake pale kwenye Insta story kwamba yo, stop talking about me. Acha kumzungumzia kakako ambaye alikuwa na lengo ya kukusaidia tu kutimiza ndoto zako. Acha hayo mambo bwana Sophie. Sijui Sophie atafanyaje tena baada ya Harmonize kuandika hili, pengine akazidisha au atapunguza. Maana ni marriage, kuna mawili hapa, ukitumia vizuri unasogea mbele, ukitumia vibaya unarudi nyuma. Wenyewe nakwambia kwamba kuzungumziwa ni kuzungumziwa tu, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, lakini hiyo ni publicity tunaita hivyo. So nataka nisubiri kuona nini ambacho Sophie Amelowa ataenda kukizungumza baada ya ujumbe huu hapa wa Harmonize. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Ni cheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.